Akizungumza katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kisumu leo adhuhuri alipowasili kwa mara ya kwanza tangu kupokezwa rasmi wadhifa wa kaimu kinara wa ODM mwishoni mwa juma, Nyong'o amesema kuwa chama hicho kimepitia pandashuka nyingi tangu kuundwa mwaka 2005, akiongeza kwamba uwezekano wa kuunda serikali ni kubwa mno.
But if I have your support, I know that these big shoes that have been given to wear, I will travel with you together. This party has always gone through difficult times, very difficult times, harassment by the state, detention of its leaders. And I remember when the party leader was recalling this when we were in the South Coast for the Coast Delegates Congress, he wept. He is destined to rule this country. It is destined to rule this country. And we can see generation after generation coming and being prepared to rule this country.
Nyong'o anaziba pengo la kinara wa chama cha ODM Raila Odinga japo kwa muda tu. Odinga tayari ametoa makucha kuwinda kiti cha wenyekiti wa tume ya bara Afrika AUC, huku uchaguzi ukipangiwa kuandaliwa mwezi Februari mwakani jijini Addis Ababa nchini Ethiopia. Waziri huyo mkuu wa zamani anamenyana na wapinzani wanne ambao ni Anil Gayan wa Mauritius, Richard Randriamandrato wa Madagascar, Mahamud Ali Yusuf wa Djibouti.
And you are all can only be true to your colors if your deeds and your commitments are seen. And therefore, I'm asking the ODM leaders who have always given the example of dedication, commitment, that they continue to do so. That in this chama and this party, there's no room for selfishness. We are all comrades, we are all together, we are all equal as those who are serving the people while God gives us time to do so.
Nyong'o ameshukuru Odinga kwa kumwamini kiwango cha kumwachia usimamizi wa ODM wakati akijitosa rasmi kwenye kampeni za wadhifa wa AUC, huku akiwarai viongozi na wafuasi wa chama hicho kumuunga mkono kwa dhati ili afanikiwe katika utekelezaji wa majukumu yake mapya.
I'm really humbled that my party leader with whom we have walked the journey for a long time, Raila Amolo Odinga, found it in his heart to give me the responsibility of leading this party while they go to the AU. I want to thank him sincerely. So we have the responsibility to continue the struggle while the party chairman, party leader is away, to make sure that we don't deviate in any way. We shall not deviate if we as leaders hang together and hold together. Masivyo.
Naye mwenyekiti wa chama hicho aliye pia gavana wa kaunti ya Homa Bay Gladys Wanga amesema kwamba hawana budi ila kufuata nyayo za Odinga hasa kipindi hiki anapocheza ligi ya bara Afrika.
We are not afraid to say that in your hands this party will only grow to greater and greater heights. We are not confused at all. ODM stands alone as a party that is a movement for the people. We are social democrats. We will speak for the people. We will stand with the people. We will move with the people. And we will stand under the guidance of Raila Amolo Odinga, having left for us now Peter Anyang' Nyong'o.
Kando na Wanga, wengine waliokuwa kwenye uwanja huo kumlaki Nyong'o ni pamoja na gavana wa Migori George Ochilo Ayacko, mbunge wa Kisumu Magharibi Rosa Akinyi Buyu, mbunge wa Nyando Gerard Okello, mbunge wa Seme James Nyikal, mbunge wa Kisumu ya Kati Joshua Oron na mbunge wa Nyakach Aduma Owuor miongoni mwa wengine. Msafara Nyong'o kisha ulifululiza moja kwa moja hadi nyumbani kwao eneo la Rata Seme kwenye ibada ya shukran. Leonard Murunga, TV Jabali, Kisumu County.